Naitwa Ledenda, mwanakikundi ya kikundi cha Mshikamano. Nafaidika na mnyama punda huyu kwa kunihudumia mimi pamoja na familia yangu. Kweli nafanya kazi ya kulimia kama hivi, napukuta mahindi haya amenilimia punda huyo eka 6, 3 zimezama na maji, eka 3 ndo ni hizi hapa nimepata. Hiki chakula ninachokiandaa hiki kimetokana na mnyama punda. Siku ya punda duniani, nataka punda wangu apumzike, asifanye kazi. Nitamwandalia chakula kwa wingi, pia nitamwandalia na maji mengi kwa kunywa.
Kwa jina naitwa Mario Katemba, ni mwenyekiti wa kikundi cha Mshikamano. Siku hii ya punda duniani tunaadhimisha, tunamjali kama ni punda rafiki, na amefanya kazi kubwa na ametusaidia sana familia. Ili kumwekea mazingira kwamba yeye ni siku yake, tutahakikisha kwamba siku hiyo hatutamfanyisha kazi, atapumzika. Pili, tutamtafutia chakula kingine tofauti na kile ambacho anakula kila wakati, kama tunamnunulia punda ili ale na ajisikie kwamba hii ni siku tofauti na siku nyingine.
Kwa majina naitwa Arnold Msafiri Mwabulamba. Hizi ni punda ambazo punda kabla ya kupata punda hizi kuna hata hapa kwa nyumba hii. Ila tumepata punda hizi hapa imetuwezesha hii hapa ilikuwa jombo mara kwanza. Ikatuwezesha tukapata nyumba hii hapa na hiyo pale. Kutumia hizi punda. Vile vile kutokana na vile vikundi vya punda zile mbuzi kuna kutunza vikatusaidia tukafanya miundombinu mingine. Na punda unafanya sehemu kazi unafanyia kwa sehemu zenye mikusanyiko nini. Kwa hiyo sasa hizi corona imeathiri kwa namna fulani.
Daniel Mshama kutoka kijiji cha Makatapola. Ni kwa sababu siku hiyo naye itakuwa kama ni siku ya namthamini kwa sababu siku hiyo itakuwa sikukuu yake. Kwa hiyo siku hiyo hata sitamtumishia hatafanya kazi kabisa. Naomba tu serikali iangalie hasa hiki kipindi hiki, kwa sababu wameweka kiwanda kile kiwanda ya kumchuna huyu mnyama. Kwa hiyo kile kiwanda ni kwamba serikali wafunge na waendelee kutuangalia, hasa hasa vile vikundi waendelee kutusaidia.
Dija kutoka kijiji cha Makatapola, ni mfugaji wa kila kitu, mifugo yote. Kwa hiyo punda ina thamani kubwa kwangu, inanisaidia sana, nasomeshea watoto, bado inanipa manufaa pale nyumbani, inanichotea maji na kunikia kuni, nalimia chakula, kinanisaidia. Kwa hiyo punda naithamini sana, kwa vile punda ndio ulinzi wangu pale. Kwa wito kwa wao wanyama punda, natakiwa na wenyewe wasifanye kazi, wahudumiwe inavyotakiwa kama binadamu, muwathamini.
Ule Kalolo, natokea mkoa wa Iringa, kijiji cha Migoli. Kazi yangu ni welding, kuchomelea, kazi za mageti, natengeneza hapo matoroli ya punda. Gundua tu umuhimu kwanza wa punda kutokana na faida ambazo anatoa kwa sababu kazi nyingi zinazofanyika zinategemea punda. Hivyo wakigundua umuhimu wake, kwa sababu punda kwa matumizi yao wanayotumika mara nyingi, wengine utakuta wana vidonda, wengine ukiwaangalia afya zao ni kama vile unaweza kusema waweze kuwajali kwa sababu waweze kuletewa madawa yale ambayo yanaweza kusaidia punda vidonda vyao kupona, wapate muda wa kupumzika, waweze kuwajali kwa muda wa kufanya kazi, kwa sababu utakuta mtu anafanya kazi kutoka asubuhi, ameamka na punda saa 11, punda anafanya kazi mpaka saa 3 usiku anatoka. Hiyo pia nayo kwa afya ya mnyama kama huyo inaweza kuwa ni tatizo.
Naitwa Robert Geta Ng'ande, naishi katika mkoa wa Iringa, wilaya ya Iringa vijijini, kata ya Migoli, kijiji cha Mtewa. Dunia inatambua kwamba mnyama punda ana umuhimu gani, na mimi mwenyewe kwa sababu ni mmiliki pia ni mtendea kazi wa huyu mnyama, najua siku ya sherehe ya punda duniani ni tunaomba tu serikali itilie mkazo zaidi kwenye mitaa na vijiji, kwa sababu wito serikalini unajulikana na sheria zipo, utekelezaji katika vijiji umekuwa ukisuasua. Na hasa ukizunguka mheshimiwa, utaweza kukuta punda ziko mitaani zinazagazagaa tu, hazina mchungaji, hazina ulinzi. Kwa hiyo kwa mimi nayetambua nini maana ya punda, hii inanichanganya. Naomba serikali za kijiji zichukulie umuhimu kwa huyu mnyama punda, ni kama wanyama wengine ambao wanafugwa, hususan ng'ombe, mbuzi, kondoo na mifugo mingine kadhalika katika hali ya familia.
Mi kwa majina naitwa Imani Ruben Mwinuka. Mimi nimetokea mkoa wa Mbeya, sikuwafahamu hawa punda. Lakini nilipofika huku mkoa wa Iringa, kaona hawa punda tukanunua. Kwa kweli toka nifike mwaka 2007, punda amenisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza maji nauza napata hela, nakuwa na wafanyakazi katika mambo ya ujenzi, mambo ya kuni. Yaani mambo mengi wamenifanyia punda hadi saa hizi kufika hapa. Hata kununua hivi viwanja hadi kujenga hapa ni kwa ajili ya punda. Wamenipa msaada mkubwa sana. Hata kama pia watu wengine tuendelee kumthamini mnyama punda. Kwa kweli punda anafundishwa kama mtoto unavyomfundisha. Jinsi unavyomuelekeza na anakuelewa vizuri tu. Hana tatizo lolote lile pale. Jamani, tumthamini mnyama punda kwa sababu hata yeye mwenyewe anatuwezesha sisi binadamu kupata mahitaji ya kila aina.
Mimi naitwa Isidori Karia, ni afisa mifugo katika halmashauri ya wilaya Iringa. Katika mradi wa Inades Formation ambao unatekelezwa katika kijiji cha Makatapora na Migoli katika kata ya Migoli wilaya ya Iringa, ulitarajia kuwa na kazi ambazo zitafanyika kupitia project hiyo ya kuboresha maisha kupitia mnyamakazi punda. Kutakiwa kuwe kuna ligi ya mpira ambayo itahamasisha ufugaji bora wa punda na ustawi wa mnyama punda, ambayo ilikuwa ifanyike ligi kuanzia mwishoni mwa mwezi wa 4 iende mpaka kilele chake ambacho fainali ingekuwa tarehe 17 mwezi wa 5 2020, ambao ndio siku ya kilele cha punda duniani. Na washindi wangepewa zawadi mbalimbali na ungekuwa kuna t-shirt na mambo mbalimbali ambayo yangetolewa kwa wale washindi na wale watakaoshiriki. Lakini kupitia janga la homa ya mapafu Corona COVID-19, michezo hii iliahirishwa na wafadhili wetu wa Inades Formation kwa sababu ya janga hili la corona na sababu zilizotolewa na serikali kuepuka mikusanyiko na kusimamishwa kwa ligi. Hata ukiangalia hata ligi yetu ya taifa nayo ilisimama. Kwa hiyo na sisi tukaona si budi na sisi kusimamisha mpaka hapo janga hili litakapokuwa limepungua au limetoweka au vinginevyo kulingana na maamuzi ya serikali yatakayotolewa, itaweza ikaendelea.